Nilivyokuelekeza.
Ndio bosi.
Kwa yani kwanza nakuaminia kijana. Kwa hiyo sina wasiwasi sana, asilimia 90 ninazo kwako.
Ah, bosi, sio mara ya kwanza kufanya kazi kwako, unanijua.
Kwa hiyo kama unavyo unaona unaona unapopiga ile bomba, ile mdomo wa bomba usishushe sana kwenye mizizi.
Ah, sawa.
Umeona mwindi umetoka sana mizizi.
Kwa bosi, michicha michicha hii.
Ah, huu sio mchicha. Ila watu wa vijijini bwana. Huu sio mchicha, hao ni wadudu.
Ah.
Unaona una miba kabisa, mchicha unakuwa na miba.
Ah, kweli.
Si umeona?
Eh, ni miba bosi.
Kwa sasa Unapiga yani pabaki peupe. Sisi weka za kutosha.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Eh, yani uwe serious. Oa. Samani mara moja. Samani mara moja, njoo tuone. Vipi bwana? Habari?
Shikamoo blaza.
Eh, sasa mbona kama umetoka wapi kwanza?
Nilikuwa namsubiri.
Unamsubiri nani kwenye shamba langu?
Nilikuwa namsubiri hapa.
Ulikuwa unamsubiri huyo? Ah, ulikuwa unamsubiri. Ah, bado ndo haya itakuwa inawezekana ulikuwa unanisubiri, alikuwa anatusubiri sisi huyo.
Nilikuwa namsubiri mtu.
Alikuwa anasubiri sisi.
We bosi, kwamba Eh.
Huyu bwana unakumbuka kuna siku nikakwambia kuna watu wanakunya kwenye shamba langu.
Ah.
Yaani ndio shida ya mashamba ya kulima, unalima shamba liko jirani na majumba ya watu haya.
Ndiyo.
Hamna.
Hapana, hapana blaza, hapana blaza.
Ndio hawana vyoo kwenye majumba yao hao. Ehe.
Kwa hiyo anakunya bosi.
Nisamee.
Si ndio anakunya, nikwambia siku ile pale ukuta watu wamekunya shambani kwangu.
Nisamee, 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 blaza.
Lazima toka wamekunywa au tuchukue swali tuangalie huyu.
Nisamee, Hapa ni mjini, ni mjini,
Unakunya kwenye shamba la bosi.
Eh?
ni mjini, hamna sehemu ya kunani.
Oh.
Unakunya Unakunya kwenye shamba la bosi.
Nilibanwa.
Adabu kabisa.
Yaani, siku zote kama nilivyokuambia kijana, sawa, toka awali huyu bwana, lakini bila shaka wewe utakuwa unamfahamu kwa sababu wewe ni mwenyeji mazingira haya.
Ndio. Eh. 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 Eh, ni mwenyeji ila ndio hivyo sio sana.
Tutafika kwa mzazi wake pale tukamchukulia hatua, kwa sababu tukimpiga, unajua sasa hivi sheria imeshayumba, ukimpiga mtu unapiga hela zako.
Eh. Sawa. Sawa.
Eh, Sasa, eh,
Ila bosi, ila bosi. Ah. Yaani yule jamaa yule. Mambo aliyoyafanya sijayapenda kabisa. Mtu anaenda kukunya kwenye shamba kweli, shamba la bosi. Bosi mwenye hela.
Ndio shida ya vijana. Unajua sisi, yani kwa sisi mabosi ah, tufagili hivyo vitu, kwa sababu mtu yani mtu mwenye heshima zake hawezi kuja kwenye mahindi humu.
Ndio. Eh. Ah, hawezi kabisa.
Hata kama unasema samadi ni mbolea bwana, ndio mtu aje kwenye shamba langu.
Yaani mtu ni mle.
Afu kitu kingine ujifunze kesho na kesho kutwa kijana, sawa?
Ndio.
Kimfano ukienda kwenye shamba la mtu, kuna watu washirikina, akichukua kitu kile kinyesi chako anaenda kukutengeneza.
Afu bosi, tuachane nayo. Ujue wale weupe wale wakikunya kwenye mahindi wale. Mahindi yanapoteza rangi kabisa, huu kijani wote wa mbolea unatoka. Yaani bora bosi mimi mtu mweusi angalau ningekunya kwenye mahindi yako, angalau mahindi yanakuwa na
Ushaanza mambo yako na story. Unawaza muda wote comedy comedy tu. Tuko mambo ya serious unaleta utani utani hapo, sio? Ah, twende zao bana. Ah, kwa umesema shilingi ngapi lakini?
Utanisaidia hata 15,000 tu.
Ah, mkishajuaga tu bosi bosi, kumbe unanipamba kwa uongo ili nikupe hela nyingi. sio?
Ila bosi, mimi ningekunya vizuri.
We. We. Taratibu eh. Sasa sikia. Kama nilivyokuelekeza. Ehe, nimekumbuka.
Ndiyo.
Haya ni malizeti. Alizeti huwa haitaki dawa kabisa.
Bosi, nimebanwa
Wewe, we, kwenye shamba la nani wewe?
na nani?
Wewe.